Katika mabadiliko ya economic crimes kwa kuanzisha division maalum ya mahakama ya mafisadi. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishwaji wa division maalum ya mahakama ya mafisadi unaonyesha commitment na dhamira njema ya serikali kutaka kupambana na rushwa. Mimi nilikuwa na jambo moja tu la kutaka kushauri. Kiwango cha 1 billion shilling ni kiwango kikubwa sana. Ingawa dhana na hoja ya Mheshimiwa Attorney General ni kutaka kupunguza kuwepo kwa kesi nyingi na labda mahakama hii, division hii kufanya kazi zake kwa haraka zaidi na kutoa hukumu. Lakini ukitazama trend ya ufisadi ilivyo katika nchi yetu, pamoja na uwepo wa rushwa kubwa, kuna rushwa za kati ambazo nyingi zinaathiri katika level ya central government, na rushwa hizi zinaathiri moja kwa moja watu wetu. Kwa mimi ningeshauri serikali kuangalia uwezekano wa kubadilisha kiwango hiki kutoka shilingi bilioni 1 kushuka chini angalau milioni 300, 100, kuanzia at least 100 million kwenda juu. Kwa nini nasema hivi? Tutaenda kurundika kesi katika mahakama zingine katika uhujumu uchumi za milioni 500, milioni 600 kwenda kupambana kwenye mahakama zetu zinakumbana na kesi mbalimbali na dhana nzima ya kupambana na rushwa itakuwa kidogo imekosa nguvu. Na hii wataalamu wa kula rushwa watakuwa wajanja tu, watahakikisha rushwa zao zinakuwa less than 1 billion ili wasiende huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hilo tulitazame, lakini kwa kweli katika jambo jema ni kuanzisha hii division, kwa sababu tunayo mfano mahakama ya biashara zinaenda kesi nyingi tu kule bila kuangalia ambazo zina nani. Kwa hiyo mimi ningeshauri it's very important kuipa kiwango cha ambacho tuangalie wote tunaelewa rushwa kwenye local government inaonekana, na tukiweka hii loophole ya 1 billion, wajuuzi na wataalamu wa kutengeneza besinga kama watoto wa mjini wanavyosema watahakikisha besinga zao zinakuwa divided into less than 1 billion shilling, wanapata exit door. Lakini jambo la pili ambalo nitaka nishauri, it's very important ku maintain dhana ya separation of power na mihimili hii kukaa tofauti. Na hapa ndio naona umuhimu wa bunge kuhakikisha tunasukuma kuwepo kwa mfuko maalum wa mahakama kama ambavyo kisheria upo mfuko maalum wa bunge, ili serikali iwe inapeleka fedha kule. Kumwambia Chief Justice anapotaka kumteua mfano TRA Appealing Board, ile ni mahakama kabisa, na wanaoenda kwenye dispute pale ni wafanyabiashara na serikali kuhusiana na kodi. Sasa tunapomwambia waziri Chief Justice katika kumpata huyu jaji wa kuendesha hii bodi ashauriane na serikali, appointment ya jaji huyu itakuwa directed, inaonekana kabisa kuna influence ya serikali. Kwa hiyo ili tuipe mahakama, na kwa sababu bodi hii ni ya kimahakama, ningeshauri swala hili aachiwe jaji mkuu mwenyewe kumappoint huyu jaji atakayeendesha hii appeal board ya nani. The same kwenye development za division, tunamwambia Chief Justice a consult na rais. Rais ana muhimili wake, Chief Justice ana muhimili wake. Kwa hiyo ili kuhakikisha tuna create separation of ya hii mihimili, ni muhimu sana kumpa jaji mkuu haki ya kuweza kujiamulia katika masuala yanayohusiana na mahakama, asiweze kuingiliwa na serikali ama bunge, ili mihimili hii iweze kuendelea kuheshimiana na kuhakikisha kwamba tunatenda haki kwa watu wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi yalikuwa ya kwangu ni hayo, na hili jambo la kuanzishwa mahakama ya mafisadi ni commitment kwa wananchi, na tungeweka tusitoe loophole ya wataalamu wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mwanasheria, AG ni mwanasheria na wanasheria wako hapa. Wataalamu wa sheria, mtu hata akiiba anakuja kusema nimeiba, sasa natokaje hapa? Kwa hiyo hii ni exit door ambayo wataalamu wa sheria wanaweza kuitumia sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.